Kuanzia sasa tutakapoanza kutekeleza kwa ukamilifu, kila mtoto ni wajibu akae shuleni kwa miaka 10, na itakuwa ni kwa mujibu wa sheria, sio hiari. Sasa hivi wanakaa mpaka darasa la saba. Darasa la saba akiacha shule akitoroka, tunakuja kwa mzazi, kwa nini mtoto asiende shule? Lakini hakuna sheria inayolazimisha mtoto aende kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano na mpaka cha nne au kwenda juu zaidi. Mageuzi tuliyoyafanya sasa hivi na mapendekezo yalikuwepo 2014 yanasema itakuwa ni kwa mujibu wa sheria. Ikifika 2027, 2028, kwa mujibu wa sheria kila mtoto wa Kitanzania atakaa shuleni sio chini ya miaka 10. Maanake nini? Kuna elimu ya awali, hiyo bado hatujasema ni ya lazima. Tunajitahidi tuweze kuitoa katika shule zote ili iwe ya lazima. Elimu ya msingi itakuwa miaka 6, lakini ukifika darasa la 6 huachi shule. Lazima uende kidato cha kwanza, uende kidato cha pili, uende kidato cha tatu, uende kidato cha nne, ndio elimu ya lazima itakapoishia. Kwa sera hii sasa, ikifika 2027, 28, kila mtoto wa Kitanzania atasoma elimu ya msingi ya miaka 6, sio 7, ya miaka 6, lakini hataruhusiwa kuondoka shuleni. Ni lazima kwa mujibu wa sheria ambayo tutaipeleka bungeni akae shuleni form 1, form 2, form 3, form 4. Kwa nini tunafanya hivi? Kwanza niseme upande wa Zanzibar ndivyo wanavyofanya, ndivyo wamekuwa wakifanya muda wote. Kwetu sisi mtoto anaanza shule akiwa na miaka 6, anaenda shuleni darasa la 7 anafika akiwa na miaka 13. Alafu tunasema hapo elimu ya lazima imeisha, kuendelea ni hiari. Kwanza unampa mtoto wa miaka 13 hiari ya kusoma au kutokusoma. Kishafikia umri wa kufanya maamuzi kama hayo. Pili, tunalalamika mbona amaliza shule huyu mtoto hawaajiriwi? Sheria yetu ya kazi hairuhusu kuajiri mtoto mwenye miaka 13. Tunasema mbona hawezi kuajirika, kujiajiri? Huyu mtoto wa miaka 13 atafanya nini? Umemwacha ndio ataenda kwenye uvuvi kidogo, lakini hata maungo yake bado. Kwa hiyo sasa tukienda miaka 6 jumlisha 4, huyu mtoto atamaliza shule akiwa na miaka 16. Tutapenda aendelee, lakini lazima asome mpaka miaka 16. Karibu dunia yote imeenda hivyo. Kenya kwa mfumo wao sasa hivi na wanaopitia, elimu ya lazima ni miaka 9, sisi miaka 7. Kuna nchi nyingi duniani elimu ya lazima kati ya miaka 9 mpaka 12. Zanzibar, sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, elimu ya lazima ni miaka 10. Kwa hilo ndio kubwa. Linaanza lini? Linaanza 2027, 2028.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.